Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana sana. Na leo bila kupoteza wakati, tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika keki ya ndizi kwa njia rahisi sana. Utahitaji butter au Blue Band kama hapa nilivyotumia, kisha utaiweka katika frying pan yako, utasambaza uhakikishe imesambaa vizuri. Na frying pan wakati unaipaka Blue Band inatakiwa uwe umeweka kwenye moto, moto kidogo tu ili iweze kuyeyusha ile Blue Band vizuri. Kisha utachukua sukari kijiko kimoja mpaka kimoja na nusu na kunyunyiza kwenye frying pan yako. Utahakikisha umenyunyiza sehemu yote ya chini ishike sukari hiyo vizuri. Na hii sukari isiwe ile ya kusaga, iwe ni sukari ile ambayo ina kama vibonge bonge. Kwa hiyo utanyunyiza hapo vizuri na kusambaza, uhakikishe kote imekaa sawa. Utachukua ndizi zako mbivu mbili, kisha utazitoa kwa kukata hizi sehemu za chini za huku kwenye ncha juu na chini. Alafu ukimaliza utaikata katikati ili iweze kuwa na sehemu mbili zinazolingana. Kwa hiyo nadhani unaweza kaona hapo unakata katikati. Ukubwa wa ndizi unategemeana na ukubwa wa chombo chako cha kuokea, na si lazima sana ukate. Unaweza ukaamua toka zilaza nzima nzima, unaweza ukaamua ukazikata vidogo vidogo vya round kama chips au crisps, kwa design yote unayopenda, lakini kwa mimi nimependelea kutumia mkato wa aina hii. Kisha utakata kutokana na ukubwa wa frying pan yako na kisha utalaza kwenye frying pan yako. Kwa hiyo utaanza ile ambayo ulikata katikati tu bila kugawagawa vipande, na kisha utalaza katikati. Kisha utafuata zile nyingine ambazo ulikata kwa vipisi vidogo vidogo na kuviarrange kwenye frying pan yako. Vitakuwa na muonekano kama huu unaoona hapa mbele ya screen yako. Tafadhali usisahau kusubscribe, ni muhimu sana. Utachukua kibakuli chako kingine, kisha utaongeza yai moja, utaongeza sukari vijiko 5 mpaka 6. Utachanganya sukari yako pamoja na yai. Tafadhali yai usio umelitoa kwenye friji. Yai linatakiwa liwe limetoka katika lile joto la kawaida, yani kuko sehemu ya kawaida, sio kwenye friji. Utachanganya na sukari yako mpaka mchanganyiko wako uonekane umechanganyika vizuri kabisa kama hapo unavyoona. Nadhani wote mmeona jinsi ulivyo. Kisha utaongeza maziwa. Hapa maziwa utaongeza mils 130 tu, na maziwa haya na yenyewe usio umeyatoa kwenye friji. Kama umeyatoa kwenye friji, kisha unapasha kidogo ya kutoa ule ubaridi, yanatakiwa yawe katika joto la kawaida. Na kisha utaongeza vanilla. Vanilla hapa nimeongeza kijiko kimoja cha chai, na kisha utachanganya mchanganyiko wako. Utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai na kuendelea kuchanganya. Nikukumbushe tu kama bado hujatufuatilia katika page zetu za Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Utachukua unga wako wa ngano, nimechukua unga wa ngano grams 200 nikachanganya na baking powder kijiko kimoja na nusu cha chai, na kisha unachekecha vizuri. Nasema unachekecha ili kuondoa uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia na keki yako kuja kuumuka vizuri. Utakoroga mchanganyiko wako taratibu vizuri mpaka uhakikishe unga wote umeloa, umechanganyikana na majimaji. Utaona unga hata kidogo uliobakia unga mkavu, na usikoroge muda mrefu sana, inatakiwa ukoroge kwa muda mfupi tu. Na kisha utaongeza mafuta ya kupikia. Hapa nimeongeza mafuta ya kupikia mils 30. Kwa hiyo utaongeza mafuta yako ya kupikia na kisha utaendelea kuchanganya mpaka uhakikishe mchanganyiko wako unaonekana kama huu unaonekana hapa mbele. Utachukua mchanganyiko wako utamimina kule ambapo ulikuwa umekatakata ndizi kwenye pani yako. Utamimina mchanganyiko wako wa juu, uhakikishe mchanganyiko wako umekava ndizi zote, yani uhakikishe ndizi zote zimefunikwa vizuri na mchanganyiko wako. Na kisha utasambaza kama kuna sehemu ambayo bado ilikuwa imebaki na kugonga gonga pani yako kuhakikisha unatoa hewa. Hapo utagonga, nadhani ukigonga unaweza ukaona hewa bubbles zile zinafunguka. Utaweka juu ya mkaa. Mimi nimeweka tumia mkaa, lakini unaweza kutumia mkaa, unaweza kutumia gesi, unaweza kubake kwenye oven kokote unapotaka. Utabake kwa dakika 15 mpaka 20. Kumbuka tu utatakiwa utumie moto wa chini sana ili ndizi zako zisiweze kuungua. Kama utatumia gesi au utatumia mkaa, utatumia moto wa chini sana. Baada ya dakika 15 Mpaka 20 utafungua kuangalia kama keki yako imeiva. Utatumia kisu au utatumia toothpick, chochote ulichonacho, na utadumbukiza kuhakikisha imekuwa kavu kabisa. Hakikisha kisu chako kinatoka kikavu. Utatoa keki yako kwa pembeni, itakuwa iko tayari, na kisha utaiweka kwenye sahani tayari kwa ajili ya kuliwa. Ni keki rahisi sana kupika, inachukua dakika chache sana, 15 mpaka 20 inakuwa iko tayari. Na kama bado hujaangalia aina nyingine ya mapishi ya keki, hii ni marble cake. Ni keki ambayo inapikwa kwa njia rahisi sana, mapishi yake ni rahisi na matamu sana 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 sana. Ni keki ambayo mahitaji yake yanapatikana nyumbani. Utatumia kokoa, utatumia kahawa, utatumia unga wa ngano. Ni vifaa ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu. Ni keki nzuri, ina muonekano mzuri. Na kama bado hujaangalia aina hii ya pishi, tafadhali usisite kwa kuangalia pishi hili kwa kutumia video inaonekana upande wako wa chini wa kushoto, sehemu ambayo emoji ya mkono inakuelekeza. Unaweza ukabonyeza video hiyo ikakupeleka ukaangalia mwanzo mpaka mwisho.